Sasa msisitizo ni huu kwamba huyo Kristo, neno limesema ametwaliwa kati ya watu wake. Kwa hiyo huyu ni mwanadamu. Na kwenye Majilio, kwenye Noeli tulisisitiza juu ya umwilisho, Mungu kutoa mwili, Imanueli kukaa kati yetu, ni mtu. Na haikuwa makosa Mungu kumtwaa Kristo awe mwanadamu kwa ajili yetu, haikuwa makosa kwa sababu anatimiza hiki ambacho Musa alikisema. Amina. Okay. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo kama Mungu na mtu ni sawa kabisa, ili atimize hiki. Atafanya nini? Huyu atakuwa nabii. Na mnakumbuka wakati Bikira Maria anapashwa habari, aliambiwa kwamba huyu atakuwa nabii wa Mungu aliye juu. Nabii wa Mungu aliye ndio. Na huyu atawaokoa watu. Atatimiza kile ambacho manabii wamesema, Nabii Isaya, Nabii Zakaria, Nabii Zefania, manabii wote waliongea juu ya ujio wa Masiha utatimilika katika huyu, na si mwingine isipokuwa Imanueli Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kuna neno jingine hapo. Huyu atakuwa nabii, ni nabii. Na nabii anapeleka ujumbe wa Mungu, sio ujumbe wake. Sasa angalia nyakati zetu wanavyoibuka manabii. Mtu anaamka kutoka usingizini, mi nabii. Kweli? Nani amekupa unabii? Oh, nimeoteshwa. Umeoteshwa, mbona hujaota? Mimi I don't like hiyo msemo kwamba nimeoteshwa. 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 Wewe umeshawahi kuoteshwa? Mbona hujaota? Sijaona kama umechanua. Nimeoteshwa. Kwa hiyo nabii anatumwa na Mungu. Anyway, sitaki kueleza kirefu. Nabii anatumwa. Nabii ameitwa na Mungu. Nabii anawekwa na Mungu. Hajiweki. Kama na manabii wetu wa siku hizi ni manabii lakini amejiweka. Ni ibada gani imefanyika ya kudhihirisha kwamba ameitwa na Mungu? Tangazo gani limetoka kwamba huyu ameitwa na Mungu, msikieni yeye? Wapi tumesikia matangazo hayo? Na matokeo yake, kwa kuwa wamejiita, basi wanafanya ya kwao, wanapotosha neno la Mungu. Tumesikia tahadhari. Kwa hiyo nabii ni mtu anayepeleka ujumbe. Kwanza anapokea ujumbe wa Mungu, yupo tayari kumsikia Mungu, ni sikio la Mungu au tuseme ni loudspeaker ya Mungu. Mungu anaongea kwake, yeye anatoa. Kwa hiyo hatoi cha kwake, napigia mstari, hatoi cha kwake, anatoa cha Mwenyezi Mungu. Niseme kitu kingine.